Good morning, good morning wadau, how are you? Natumai mko wazima, wazima wa moyo, wazima wa roho. Yes, that is good. Yes, I want to say something that, like, yani saa zingine unajua, sisi ni wanadamu tu. Kuna maswali mtu anaweza jiuliza, maswali mengi, mengi yana majibu na yengine hayana. Na mengine inatufanya mpaka tuchoke akili kwa kufikiria. Kwa kweli Kenya yetu imekuwa ni Kenya, sijui ni Kenya tuliuziwa, tukaletewa masekete, ama tulibadilishiwa, tukaletewa Kenya ambayo imejaa ufisadi, wauaji na mambo mengi. Kwa sababu ukiangalia kama hii video tuliyoiona ya jana ya hawa Rashid family, new goons I can say, kwa kweli walikuja na wakamthreaten, ama kuthreaten, and also they were sending the message to Senior David. Yes, walikuja kwa koti. Yes, na wakasema in case justice haitapatikana kwa mtu wao watachukua hatua mkononi. Yes, na wakasema sijui mama yako ICU, mambo mengi, na wao hawajali, yani anything can happen, but waliingia na moto, eh? Wakatoka na kibaridi juu walipatana na Pablo. Hi? Sasa tumetoka kwa Chorea, sasa tuko kwa Pablo. Sasa ni Pablo sasa, eh? Jina Chorea imezikwa katika kaburi la sahaurika. Sasa tuko kwa Pablo. Pablo na huyu mwenzake alikuwa amevaa kanzu ndefu. Inaonekana sasa area 3. Wacha tu magaidi, ni area ya Al-Shabaab. Yani hata ukiangalia ungesema hawa watu ni Al-Shabaab kabisa. Eh? Wale wako pale kufinish Kumalo. Like seriously, I was like, kwani kunaendeleaje hii Kenya yetu? Kenya yetu imekuwa na matatizo, sijui ni matatizo, sijui ni what, kwa sababu kama Pablo mwenyewe ni mkubwa serikalini na amesimamiwa na serikali nyingine tena mbele yake, then what next? What do you expect next? How do you think this thing will end up? Tena nikasikia wakisema walimtoa baba ya Senior Dave kucha moja ya mguu. So these people are mafiaric. Ni watu ambaye kweli wana unyama kabisa. Sasa pale hata kumweka mtu mwingine wa serikali mkubwa kuliko huyu ambaye ako pale, ambaye ni Pablo, na ako na mwingine huko juu. And I'm still wondering, huyu Musungu Mutuse kama na yeye ako katika hii serikali ambaye iko hapo juu, ambaye anawasimamia, na ndio maana anatuma watu pale one by one, ndio amalize hawa watu ambaye wanafuatilia hizi kesi, ndio waweze kuendelea na kazi yao. I'm still wondering kama huyu Musungu Mutuse kama ako katika hizi deal, manake this deal are dealing, eh? Yani hata mtu unaweza unaombea hili jambo, ukishaliombea likienda kama linaiza, lingine linaingia. Ukienda kuombea hili mpya, tena lingine tena linaingia, mpaka unashindwa, then what next? Yani sasa hii ni ile tunasemaga continue prayer until something happen. Keep knocking the door until it is open. But me, I still believe. Kuna wakati nimewaambia Chorea is no more. Ni mkufi, ule alikufa kitambo, ni maspiriti saizi sinaishi. Kuna watu hawezi wakanielewa, ila siku moja mtanielewa. Cause naweza kuwa ninaongea na Kihibrania, lakini siku moja mtaelewa hiyo Kihibrania ilikuwa inamaanishaje. At least nao kuna mwangaza. Nikiwaambia ni mkufi, Mmesikia hata kazi alifutwa. Yani alifutwa lakini bado ako na guts za kuja kwa kamera, kuja ku steal, ku threaten watu na ku threaten Senior David, cause he think he still have that power. At least now Champe amekuja na ame clear the air, like he is nowhere. Ni kamtu kadogo, kamtu ambako akana cheo, kameshafutwa. Sasa saizi ni Pablo na Dosi Champe. But there is also one thing I liked about Champe now. At least ameamua kufunguka roho, kuyasema yale yako kwa roho yake, which is very good, manake itawasaidia hawa maofisa ambao wanafuatilia hizi kesi kuzifuatilia kwa undani, na pia watakuja closer to the solution, because this thing is not easy. Without direction mtu anaweza kapotea, and without direction mtu anaweza akajikwaa. So lazima kuwe na direction. Sasa Champe at least amepea watu mwangaza. Kama huyu Cholea alikuwa anakaa Thika, kumbe hata Thika kumbe ni kubwa. Mimi unajua mimi sijui Thika. Hey, Thika ni kubwa. Kama kuna hiyo sijui area sijui mnaita 3 iko huko. We are finished, we are done. Mungu asaidie watu wake na aweze kuonekania watu wake, manake it is getting crazy each and every day. Yani ukiangalia kila mahali ni gaidi, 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 gaidi. Yani magaidi wako all over, all over, all over. So we need only to pray to God. That is always I will say, that is our weapon. Our weapon. Unaweza kuwa na bunduki, ukuwe hata na mishare, ukuwe hata na sijui na mabomu ama wherever, lakini hizo zote zikose kukusaidia. But if you have God, that is what I know, it will help you to conquer everything. And that is also prayer. Pray without ceasing. Muombe bila kukoma. Manake si hapo tu kwa Senior David nimeona kwingi huko kwa mitandao vile watu wananyanyaswa, na ukiangalia kila mtu wako kwa serikali yao ambao wananyanyasa watu. Kama sasa kama hawa ambao wako huko area 3, area 4, area 1, wherever, whatever it is. Now kuna governor, kuna MP, kuna hawa retired. Now you can imagine. And if they are retired, that means they've been doing so until wakaretire. So things are getting even worse. So tunaombea hata maofisa ambao wanaendelea kwenda kushughulikia hizo makesi kwa chaneli zote hizo. Yani nawaombea tu mazuri. Nawaombea tu Mungu awalinde na Mungu aweze kuwaongoza na Mungu aweze kuwaonekania, manake there is nothing important in this world than to believe in God and to pray to God to show us the way, because the way of God is only the way we can pass through bila kujikwaa, right? So tukue patient. Me, I know at the end of the tunnel kutakuwa na mwangaza. Tuombe hata wale wote wametekwa nyara, Mungu aweze kuwalinda na aweze kuwaweka yani kwa hema yake, hema ambaye yani watakuwa protected forever. 'Cause you never know wakati mgani watakombolewa watoke pale hivyo, and we don't know what will happen katika harakati za kuwaokoa. Anything can happen, we never know. So mkuwe na siku njema na tuendelee tu kwa maombi. Maombi tu ndio kinga na ndio tegemeo. Na walombo tofu wote, kuweni na siku njema. Bye bye.